Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. If you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. Oh, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and I create awareness of what happens in the Middle East. I'm here because of the case of this lady anaitwa Fatuma Katana. Sijui kama mmeona hiyo kesi, niko hapa kwa sababu ya hiyo kesi. Nataka kuambia watu sio kila Mwarabu anataka mfanyikazi. Sio kila agent ako na genuine business. Nataka tuchangamkie huyu mwanaume anaitwa Peter Gideon. I think you have heard what he has been saying. Nimekuwa busy, nimekuwa sijaingia live since yesterday because I've been nimejaribu kung'ang'ana na hii kesi and there are other cases ziko online. But nimesema wacha nikuje niongee na watu kidogo. Niongee na watu kidogo tusaidiane. Huyu msichana alienda Saudi Arabia 10 months ago. Amefanya kazi for 10 months lakini alikuwa ameingia kwa mikono ya mikono mbaya. Amepitia mateso. Huyo boss wanamwambia wanataka damu. Hatujui damu ni ya kukaranga ama ni ya kukunywa. Anita anasema ashindwe kabisa in Jesus name. Michelle Von anasema ishindwe kabisa. Lily anasema hey there, please let God intervene and help us in this Arab country. Joki ule mnama anasema oh my God, may God protect her in the mighty name of Jesus. Amen. So huyu mwanaume nataka musikie vile, if you missed the clip, I just want to share it out. Musikie vile anasema. So wakati huyu msichana alikuwa anateseka, pia bwana yake alikuwa kwa ward, alikuwa anafanyiwa operation but he didn't survive, he finally died. Sasa akaambiwa saa kuja, kuna Masi anasema ndio ya kuingia karibu, hatujaenda mbali. Tunaongelea huyu msichana anaitwa Fatuma, ni mama ya watoto watano. Sasa huyu mama amekuwa akipitia shida, by the way hajui kuongea Kiswahili wala Kiingereza, na pesa nyingi nyingi yenye imeitumwa kwa mwezi ni 300. So anatumiwa 200, 300. Kwa wale wenye walikuwa wanasikiza hiyo Kimijikenda alikuwa anaongea, alikuwa anasema yeye hajuangi ni pesa ngapi huwa inatumwa nyumbani. Lakini mzee mwenye alimchukulia passport anaitwa Peter Gideon, mwenye anaita hiyo agency yake Big D. Sasa ilifika wakati embassy walikuwa wanahitaji passport number ya huyu msichana. Na nataka kuambia watu wanasema msichana apige picha atume. Msichana hata hana simu sahi. Msichana vile alifika aliland hivi, ile t-shirt ilikuwa na namba, alipokonywa t-shirt, zile ma contract, kila kitu ikachukuliwa. Jua watu walikuwa wanajua kitu walikuwa wanataka. Aisha anasema like mama, Mungu azidi kukupigania na kukupa nguvu zaidi. Hiyo kazi unafanya sio rahisi, ni neema ya Mungu. Ni kweli sio kazi rahisi. By the way, hii ni kazi ngumu, lakini sasa we have to do it. Mungu afungue Mwarabu macho na moto katika jina la Yesu. Oh God protect our sister, have mercy on her. Thank you. Karibu sana. So nimeshare namba ya huyu mwanaume, sijui kama kuna mtu amepiga tangu jana. Nimekuwa nikiweka namba ya huyo mzee mnono babu ako anaongea. So wakati alikuwa anaambiwa si wakuja azike hata bwana yake ameaga, watoto wamebaki yatima, watoto hawana mtu wa kuangalia, na ni watoto wadogo wadogo. Huyo mwanaume mlisikia vile aliongea, alisema sasa kama amekufa mnataka achinjwe. Sijui kama kwao wanachinjanga watu wenye wamekufa, hiyo nayo sijajua. Yaani huyu mwanaume na ukimwona ni babu, ni mzee wa makamu, ni mzee mwenye anafai hata kushughulika na mambo ya maids, ni mzee mwenye anafaa aende nyumbani, achukue kamba, Achunge kondoo, achunge mbuzi, angalie ng'ombe, akamuliwe maziwa. Sio mzee mwenye atapatikana tauni ya Nairobi akiuza wasichana wadogo. Yule mzee ni babu. Huyo mzee ni babu. If you have not seen the man, by the way, I've shared the link. You can go and uangalie huyo mwanaume vile anaongea. Nilijaribu kumwambia mzee, mimi am creating awareness. Hata awareness hajui ni nini. Anadhani mimi niko na shule namuitisha wasichana nifundishe. Mimi shule yangu iko hapa kwa mtandao, kwa platform. Mtu anataka kulana anakuja hapa. Sio mambo ya kusema ati yeye ukimpigia anafikiria tu ni wasichana unamuomba wa train akulipe. Sitaki mimi wasichana wa kutrain mzee. Mzee, nilikupigia simu kwa sababu ya huyu msichana mwenye boss anasema wanataka damu yake, na unasema mlimaliza na case, mlimalizana na boss. Mlimalizana na boss wakunywe damu, mlimalizana na boss aje? Kuna watoto wake ni stairs tu wadogo wadogo, 5 of them. Baba yao ameshazikwa, watoto wamehangaika kwa kiwanja. Then mzee mkubwa, nimeona ni mzee mwenye amevaa suti, mzee mwenye hata hufai kugombana na yeye. Mimi huyo sio rika yangu, naweza gombana na yeye. Huyo ni mzee wa heshima mwenye tunaweza omba advice, lakini maneno yanatoka kwa mdomo yake mpaka inafanya hiyo suti yake inaparara. I'm going to share the number of huyu mzee, na hata nyinyi pia, na nyinyi chukueni mumpigie wajibujibu vibaya, hata nyinyi msikie vile anajibu. Huyo mzee anasinya. Ofisi yake inakuanga Information House, 50 floor number 510. So maybe unaweza kuwa unasafiri na umechukuliwa, unaambiwa PGD ndio agency mzuri ya International Maids. Ukienda Information House ufike 50 floor room number 510, unaona inaitwa PGD, ni Peter Gideon. Hiyo ni Peter Gideon yenye ukiingia kwake wewe jua hakuna kurudi, biashara yake ni tofauti na agency wengine. Hiyo lazima tujue hivyo. I want to share the number of Peter Gideon, huyu mwanaume, huyu agent anaitwa PGD, anaitwa Peter Gideon. So huyu Peter Gideon namba yake ni 0718 18 857 834. Hakuna namba mbili. Ingine ni 0722. Huyo mzee anajibu vibaya sana. Wanafanya na bibi yake kwa hiyo ofisi. So wao wametoka tu kwao, waende wakae tu kwa ofisi, wachukue wasichana wenyewe, wakiomba damu wanasema tumemalizana. Hataki kusikia mambo ya familia, anawaambia na wablock. Next mkinisumbua na wablock. So huyu bosi wake nimejaribu hii namba yake, sijui kama alichange number, lakini tutamtafuta mpaka the last minute. So hatujui kama ni hiyo damu ameshakunywa, sisi hatujui. Huyo msichana hajawahi ongea tangu huyo bwana yake azikwe, hajaongea, na huyo bosi wake simu yake haingii tena, lakini maybe ameblock familia. Sisi tunajaribingi tu, sisi hapa ni watu wa kujaribu. So namba ya bosi ndio hiyo, 966 55 21 34 486. Haya, Saudi office, Saudi office. Huyo mwanaume tunataka apeane passport number ndio huyo msichana aweze kutraceiwa. Without passport number huwezi traceiwa penye uko. Passport number ndio mambo yote. Hata embassy wakitaka kukusaidia without passport number hautasaidika, ndio itaonyesha uko wapi. So huyu mwanaume amekataa kupeana tu passport number, si ati ameambiwa aende achukue huyu msichana. Oh my God. Praying for you like mom Sheila. Thank you. Damaris Damakle Nyangwesa anasema watching from Dammam. Wacha Mungu atupiganie. Ngoja huyu anasema, Nicole anasema aki huyu madam, imagine nimebonga na yeye na vile anaongea anakaa mtu innocent sana, hadi anasema yuko kwa nyumba eti amesafiri surely, hadi ameniblock kwa WhatsApp.
Na vile alikuwa anaonekana kama hana maneno, kwa nini anakublock? Huh? Guy, Nicole. Kwa hivyo atablock kila mtu. Kama imeingia basi asumbuliwe kabisa. Anaonekana hana maneno. Nicole, uliongea na yeye saa ngapi? Mi hiyo ndio maana napendanga watu wa Lucky Mum Family. Wakisema ni kusaidia, ni kusaidia. Hi Debra, can Nelson Wavo TV help you out in this? Ni maoni yangu. He can. He can. You can just tag him. Pia umwambie we can share the information with him, tushirikiane. So biashara yao ya kuuza wasichana wetu wakunywe damu, hata nimeshangaa. Imagine sasa ukiona hao watu wanataka hiyo damu kweli, unaweza ona kama walisikia mpaka huyo bwana yake amekufa. Sasa hiyo ndio alipokonywa simu. Hata hakukubaliwa sasa, maybe enda maybe uone watoto wako. Juu saa vile walifanya hiyo function ya haraka Kiislamu wakamaliza. Sasa huyo mama yeye aingemguza aseme huyu mama kama bwana yake ameaga na watoto wake wamebaki. Hata bwana yake alikuwanga hospitali wakati alikuwa anateswa. Alikuwa anateswa na bwana yake bado alikuwa hospitali. Huyu Peter Gideon, huyu babu akiambiwa tu ana kwa mkali, ni mbaya, huyo mzee ni mbaya. Mimi nilimuongelesha alikuwa ananitoa jasho wewe. Unajaribu kuongea na yeye akili yake ni nini? Nicole ameongea na yeye saa 7. Asante sana Nicole. So tena amekublokisha. So huyu mzee, nani ameongea na huyo mzee akasikia vile huyu mzee anajibu kweli? Huyu mzee anajibu nini? Mimi alinisinya huyo mwanaume. Lakini hatuchoki, hatuchoki. Ni vile tu kama anaona ofisi yake ndio imefika, vile anaisifu, hakuna vile anaweza fanya hiyo kazi yake pia. Kama uko na relative na anataka kusafirishwa na huyo mzee anaitwa Big D Agency, namba ya nini yake iko nini? Ofisi yake iko Mfangano Street, Information House, 5th floor, number 510. Kama kuna familia yako anataka kusafirishwa na hiyo ofisi, mjihadhari kabisa. Mjihadhari kabisa, lazima tuongee ukweli saa hii penye imefikia. Na sikutaka ati niongee, nili kila kitu yenye alisema I recorded nikaweka. That is why nimeshare hiyo link msikie vile huyo mwanaume, kama hukuwa umewatch kwa yenye nilikuwa nimepost. Kama unaweza taka useme huyu Lucky Mama anadanganya, nataka usikize vile huyo mzee anaongea. Anauliza kama bwana yake amekufa, sasa unataka tuchinje? Kuna watu wanachinjanga watu kweli. Ukikufa unachinjwa, si tayari umeshakufa? It doesn't make sense. Hai make sense hata kidogo. Huyu mzee ananisinya. Aki huko ni Mungu anatutetea tu, wacha mkono wa Bwana usimame tuone kama atasaidiwa. Amen. Amina Kazungu anauza inaitwa aje? Inaitwa Big D. Big D ni Peter Gideon. Ameshotanisha majina yake. And I want to tell you the two ladies wenye walikuwa wamewekewa oxygen tumeshughulikia. Mwenye anaitwa Lydia Nyongesa anasafiri kesho, tiketi yake iko ready. Nataka kuambia hao watu wa nini wa Lucky Mum Family, msiwahi choka. Ukisema tu, ukisikia tu tusaidie tu mtu, usichoke. Kama sasa hii Lydia kuna tiketi yake hivi kwa mkono, anasafirishwa kesho, atafika, atasafiri kesho. So msiogope ati ukisema tu useme tu hii kitu inatuchosha, tusichoke kusaidia. Mam Rose anauza msichana anaitwa aje? Nimepiga ya boss, nimepiga inaingia, nisikie kaa ataongea. Msichana anaitwa Fatuma Katana. Nicole anasema Pigidia amenitusi na amesema niachane na biashara yake na amezoea kutoa damu hadi nimeshtuka gai. Unasikia? Huyo mzee ni kiburi ako nayo. Huyo mzee ni kiburi ako nayo, lakini hiyo biashara yake tutaona vile itaenda. Unajua usione uuze wasichana waende wakateseke huko alafu kuja hapa kutuambia umezoea kuuza damu. Hapana. What I think the whole world is listening what is happening na hiyo PGD office ya huyo mzee. Huyo mzee aende nyumbani, aachane na kuuza wamama. Ama atume bibi yake amtoe kwa hiyo ofisi aende akafanyie Waarabu kazi. Ama atume bibi yake huko aende akafanye kazi huko. Aitishwe damu asikie vile atafeel. Nani tena amepigia huyo mzee? Huyo mzee ako na matusi.
Akiwa mzee ako na matusi ingine mbaya sana. Na unamwona vile ako ndani ya hiyo suti. Akiwa kwa hiyo suti anakuconvince, oh, tu nini yetu ni international, tunakupeleka kazi, alafu ukifika pale we kuisha. Wewe ulingoja akakutusi hiyo yote ukamaliza. Hata mimi nilijaribu kumsikiza yeye, akili yake inamwambia tu, ukimwambia story ya wasichana na ofisi yake anafikiria pesa. Ni pesa, ni pesa. Mimi nilikuwa naongea na yeye mzee, mimi nakupigia simu kwa sababu ya msichana wako. Anasema sasa una create awareness, kwa hivyo uko na shule. Sisi wasichana wetu wanaenda training. Training gani? Training gani? Where is the link? Link ndio hii. This is the link. Ilikuwa nimeweka link hapa. Link ndio hii. Link ndio hii. Kiuza hiyo link inakupeleka. You look sad. I have to be sad. Lazima ni nini? Lazima ni kuwe sad kwa sababu hii ni kitu yenye make sense. Imagine. Yaani hiyo kitu wewe hata wewe si utashangaa tu mtu mwenye unasikia tu mtu ndio huyo anateseka. What happened? Huyo msichana alikuwa anateswa na bosi wake, mshahara yenye amewahi tumiwa nyingi ni 300. Anatumiwa 300 ama 200 na maid analipwangwa 900. So yeye amekuwa akitumiwa 200, 300. Niko na receipts ziko hapa hivi. So familia yake wakati walikuwa nashangaa kwa nini yani hiyo pesa inatumwa tena kutoka kwa bank 200, 300. Ile miezi yenye amefanya fanya. So sasa huyu msichana vile akipewa chance ni boss alikuwa anatumia namba ya boss kuongea. Sasa huyo boss anamkaa karibu, lakini sasa inabidi anakoroga kikwao. Anawaambia vile hao watu wanamwambia. Lakini sasa shida yeye pia ajui Kizungu, ajui Kiswahili. Sasa hiyo Kiarabu wakimuonyesha wanamwambia vile wanataka. Sasa pia yeye alikuwa anaambia familia yake. Sasa akaambia watu wa familia yake wamsaidie. Hata kuna yenye anasema ambieni Ruto anisaidie, anasema ambia President Ruto anisaidie. Sasa unajua sasa hata hiyo unashindwa sasa Ruto atakuja kumsikia saa ngapi, na kama yeye mwenyewe haelewi lugha yenye watu wanaelewa. Jacqueline anasema ulitoka cave, I like it. No, niko tu kwa cave bado. Niko tu kwa cave bado. Sasa vile alikuwa anapitia hiyo shida, ndio wakatafuta njia watafute huyu agent amsaidie. Wameng'ang'ana by the way, wamesukumana na huyo Peter Gideon sana. Wamesukumana na yeye sana. So ikafika sasa bahati mbaya huyo bwanake akaaga. Sasa wakapiga simu wakamwambia bado sasa bwana yako ameaga. Sasa ndio wakamwambia, sasa ndio vile walikuwa wanamwambia ndio walimrekodi akisema wasimtafute atawablock. Atawablock kama huyo bwana amekufa wanataka aende achinjwe ama afanye nini. Sasa ndiye alikuwa anaongelesha matope hivyo. So vile alikuwa anaongelesha hivyo wale wakazika wakamaliza. Sasa wakanireach out wakaniambia Lucky Mum, kuna msichana wetu ako na hii shida hii na hii na hii, unaweza tusaidia? Sasa nikasema wacha nitafute huyo mwenye ofisi kwanza tuongee tuone kama tunaweza saidia huyo msichana. Mimi nakuanga na hiyo roho ya kusema tu kuna agents wazuri ukiwaelezea wanakusikiza vizuri na mnasaidiana. Sasa huyo mzae kumbe amewaka hivi. Nikamwambia, ndio mnasikia namwambia niko tu na kesi ya msichana wako anaitwa Fatuma Katana. Anasema hiyo tulimaliza. Nikamuuliza iliisha aje? Ati iliisha na sio lazima ujue. It doesn't concern you. So walimaliza na nani? Kama familia alikuwa amewaambia atawablokisha. Sasa walimaliza na ule boss akunywe damu aongezwe mshahara ama kunaendaje? So unasikia ndiye anasema, unaona huyo mwingine anasema ati Nicola anasema nimejaribu kumtishia na mshtaki kwa Ministry of Labor, akajibu eti ashazoea vitisho baridi so ashtuki. Imagine. Na ukiona huyo mzae, hata niliona comment section mtu anasema huyo mzae analalanga na wasichana ndiye anawasukuma kazi. Na nasikia anafanya kazi na bwana na bibi yake hapo, sasa hata haeleweki huyo mzae. Hata nimesikia tu vibaya, nimesoma tu comment section hapo hivyo.
Yaani ni mzee mkubwa. Sasa huyo mzee anasema kwani mkiniambia bwana yake amekufa tuchinje. Tuchinje. So tunataka kuchinja. Lakini saa yenye anakuchukua, anakuharakisha, anakutafutia passport. Na mimi naambia watu maybe ujizoe kutafuta passport. Agent akisha kutafutia passport anaona ni kama amekuzaa. Haya, akikuvusha ng'ambo ile, boss akikuchukua anakuown. Unaona? Sasa watu wanapitia shida yenye hata ieleweki. So unaona huyo mzee vile ako na kiburi ni kama dunia ni yake, anasema yeye ameshazoea hizo vitu na tayari bado atakuwa na hiyo ofisi, atakuwa na operate na atakuwa anachukua wamama tu. Hivyo hivyo Saudi Arabia tu wakiteseka. So unaona tu amenyamaza ati amezoea yeye kuuza watu wakunywe damu. Ndio anaambia watu sio kila agent anafanyanga biashara haramu. Yaani halali. Wengine ni haramu tu. Huyo ni mzee ako na kiburi, aende akalime shambani, awachane na mambo ya wamama. Achane na mambo ya wamama kabisa. Hatutakubali kuhangaisha wasichana. Mtu unapelekwa kazi, unaenda unateswa na mwanaume mwenye amenini, mwenye hataki kujua your whereabouts. Sasa unaona familia vile inahangaika. Unaona familia vile inahangaika tu. Haki mama, tuelezee ndio aongeze mshahara. Sasa ndio tunashangaa sasa hata huyo msichana vile alikuwa anatumiwa. Jacqueline anasema kwani watu wanatafutia watu passport? Nisikia mtu lazima ajitafutie. Watu walikuwa wanatafutiwa passport hiyo wakati. Siwezi jua saa hii. Lakini huyo mzee ndiye alitafutia huyo msichana, sasa yeye ndiye ako na hiyo passport number. Mimi naweza ona tu kama unaweza juana na ule mtu mwenye unaweza mfikishia hii information, huyu mzee atafutwe kutoka kwa hiyo ofisi yake. Na hiyo kiburi yake ipungue kidogo, ajue pia huyo ni binadamu alikuwa amepeleka huko kufanya kazi. Huyo mama, mi na imagine sasa huyo mama au watoto wake vile ni wadogo na vile wanateseka, mama yao hayuko karibu na and they're not sure kama atawahi rudi. People are going through a lot, my people. Na tukielimishana hivi watu wa learn. Watu wa learn. Inaweza kuwa ni wewe utaangukia kwa hiyo bahati mbaya, ama ni jirani yako, ama ni relative wako. Watu tufunzane, tuambiane tu watu, sio kila mtu anaenda Saudi Arabia anafanikiwa. Kuna wengine wanaangukianga tu bahati mbaya. Kama Fatuma sasa tuseme ni bahati mbaya. Kama huyo madam unasikia alikuwa anajifanya juu kitu inaendelea na akablock huyo, si ni mtu anajua kenye anafanya. Kuna watu wanaombwa, kuna mtu anaombwa anaambiwa wewe we want your kidney, anaambiwa by force. We want something from you. Na hufai kukataa. Kuna watu wanapitia chini ya maji na hawana hiyo chance ya kusema. Wenye wanasema wana represent wale wengine wenye hawawezi kujiongelelea. Sijui kwa nini hii namba sikuzipin, but nimeziandika kwa comment section. Rosemary anasema like mom, may God bless you. Hapana, nilikuwa job unafanya, but niulize, hakuna mtu wa serikali wa Kenya anaweza kuwa saidi yako ya kushughulikia hawa agent walaghai? Hao watashughulikiwa. Hao watashughulikiwa hata na mashirika. Watashughulikiwa. Unajua ubani ule sasa unapata wale watu ndio wako na information ya watu wenye wako na shida. Sasa unaona kama huyu mwanaume yeye ndiye anajua namba ya passport ya huyo msichana na he is not willing to give it out. Unaona atasaidiwa. Kuna watu wanasaidika ukipeana passport number. Hata mimi kuna time natumana vitu kwa embassy. Watu wakiona passport number wanashughulikia huyo mtu, lakini hatuna passport number ya huyo msichana. So she can't be traced sahi. Hawezi traceiwa. Sasa huyo agent ndio ameona huyo msichana hivi. Niko nasema but let's pray for Fatuma because things are getting worse. Guys, let's unite together for prayers as we all know that unity is strength. Speaking from Saudi Arabia. I think tutarudi ile maombi yetu tulikuwa tunafanya asubuhi na watu wa Gulf. Hata kama ni kufast to fast. Watu wanapitia shida. Deborah anasema like, Mom, God bless you my dear with your family. Thank you. Nataka kuambia mjaribu kupiga namba. Kesi zenye tulikuwa nazo hii wiki zimekuwa successful. Leo ni Friday.
Nadhani hii ndio itakuwa ya mwisho na iwe iko successful at least. Huku hakuna kutap tap. Hapa si hakuna kutap tap, my dear. Hapa tuna deal na life. Hapa ni life, we want to touch lives. Yani ile yenye tunajituma, tunasaidia. Kazi poa mama, kuna jirani yetu alipaa Saudia na hajailetwa. Utaniambia kwa inbox. Hapa hakuna kutap tap. Kutap tap ni huko TikTok. Na mimi si fan wa TikTok sana ya kutap tap, lakini maybe mkinituma niende ni tap tap. Sinanga time ya kutap tap. Watu wako na makesi mingi hapa zenye zimenifunga, lakini tunaombeana tu mema. Tuombeane tu mema. And then I want to tell you, Esther anasema sasa poa, au watu wako na roho mbaya sana. So pia nataka kuambia as I'm going to finish, tujaribu kupigia huyo mzee, hata hawezi zoea kukunywa damu vile anasema. Hiyo ni mchezo wako nayo. Nataka kuambia kwanza I want to thank wale watu wenye wamekuwa wakinipromote. Niko na side hustle ya kuuza rice na people are responding well. Nataka kuambia by the way, mi sikujua kuna watu watanipromote hapa kwa mtandao. I didn't know that. But nimeona yani watu wanaamini tu. Mtu ananitrust, ananitumia pesa yake mingi. Mtu anakutumia 20K, anakuambia like mom, nataka mchele 100 kg ifike Mombasa. Yani anijui, yani mtu ananitumia tu pesa hivi, ananiambia tu like mom, mimi nakuaminia hiyo nini itafika. Na imagine yani, lakini simbarikiwe. Mbarikiwe by the way. Mimi nauza mchele ya TZ inaitwa Super. Sio Bishori, Bishori ni Kenya. Ama ukitaka ukiita inaita Bishori Moshi ile ya TZ. Ukitaka 5 kg, 10 kg, 25 kg, 50 kg, 100 kg. Hata uwe Mombasa, nafanya free delivery by the way. Voi, Nairobi free delivery. Unatuma, you have to pay before delivery. Niliona watu wengine wanataka sasa, mnataka mnirudishe tena nianze kuhangaika. Mtu anasema like mom, you have to send me ndio nikulipe. You have to pay before delivery. Hiyo ndio nina deal nayo. Wenye wanataka kusema after delivery, hiyo ni yenu. Esther anasema pia mimi nataka rice. So you pay, unajua pia tunafunzana vitu zingine. Kuna mtu unapata uko Gulf na unasema maybe unapeana information, unaambia maybe mama yako nunulia watoto mchele, yani unapiga budget. Piga budget, nunua mchele hata 25 kg yenye inaenda mwezi. Unaona? Watu wa Gulf, let's support her business. Thank you. By the way, watu wa Gulf karibu 8 of them wamenunua, watu wa Gulf, watu wa Lebanon, kuna mtu amenunua wa Iraq, kuna watu wa Saudi Arabia wamenunua, kuna mwingine wa Dubai. Yani naona so badala unasema tu ati watoto hawana mchele sijui ununue kila moja moja, we jipange. Juu unaona hata hao mabosi wenu wananunuanga kubwa mara moja. Unanunua mara moja, watoto wako wanakula tu vizuri ukiwa umetulia. Juu saa zingine pia unaweza tumia mzazi upate kuna mahitaji mengi, hawezi enda kununua hiyo mchele mara moja. So maybe fanya bajeti yako vizuri, useme tu wacha ninunue. Ukiniambia nitumie namba yako Debra, namba yangu inakuanga 07 07 27 846 930. Hiyo ndio namba yangu. Yaani inakuwa rahisi kama uamini ule mtu mwenye umeachia watoto wako, kama hawezi nunua hiyo food, unaweza nunua. Unaweza niambia like mom, nibaie, nataka unibaie mafuta 20 liter, uninunulie na hiyo mchele, tumie watoto wangu, tumie mama yangu. I'll just do it for you na nitakuwekea kwa gari, utaipata. Lakini mchele nayo ni free delivery, uwe uko mahali popote, delivery itakuwa kwa gharama yangu. So you have to pay before delivery. Unapata mchele iko na harufu tamu, ile harufu ya bishori, lakini sasa hii ni ile inaitwa super. So kama unataka you can just make your order. Pia tuendelee kuinuana. How much 20 kg like mom? 20 kg ni 4800. 25 ifike Kisii Bonchari Riana vizuri sana. Mtoto wa Kisii itafika.
Itafika. Unajua watu wanaweza sema hiyo mchele ni expensive, but hii mchele ni ile grade 1. Haina mawe, haina kitu yoyote, hata kuosha uhitaji kuosha. Prices please. Eh? Price ya 5 kg ni 1200. 1200. So mtu asiseme, "Oh, mimi nilinunua 5 kg sijui 700, nilinunua 800." Hii yangu ni grade 1, ile ya hata watu wagonjwa wanakulanga, yenye hahitaji hata watu wazee. Kama we umejiweza, wazazi wako ni wazee na unaona haina haja ya kuwapea kazi ya kuchagua mawe, hiyo haina mawe, unawanunulia. 5 kg ni 1200, 10 kg ni 2500, 25 kg ni 4800, 50 kg ni 9200. Hapo kama unaenda kuuza utapata faida kidogo. And then 100 kg is 18,400. Makindu, Elizabeth Wambua, 50 kg Makindu. Make an order, itafika Makindu vizuri sana because gari zenye napeana zinapeleka Mombasa, zinapita Makindu, utapata. So Sabina nimesema 25 kg ni 4800 na 50 kg 9200 itafika. Na mimi siwezi kuwacon pesa yenu. Kama umetuma pesa yako, like umetuma na hujapata mchele, kuja uko allowed kukuja mpaka kwa comment section useme "Lucky Mum", uscreenshot, hata uscreenshot na upost, you share it widely. Useme tu, "Oh, nilitumia huyu mwanamke pesa ya mchele na hakunitumia mchele." You have that right, it's your right. So at least pia tuinuane, tuinuane. So if you want, you can make your order. Kama uko Gulf na unaona afadhali pia usikule tu mchele ya boss, pia watoto wako wakiwa njaa wanunulie mchele, mchele safi, is okay. Kuna mtu anasema ako USA, hata kulipa namba iko wapi? Namba yangu nimepeana 0727846930. Hiyo ndio namba yangu. Ukitaka kununulia kama uko USA na unataka kununulia watu wenyu, nitawafikishia mchele. I will. So ni free delivery tu. Hiyo price yenye nimeweka hapo, mimi ndio nitatoa pesa yangu hapo hivyo, I deliver. Yeah. So guys, nawapenda sana, tushirikiane tuone kama Fatuma atasaidika. Nimewaambia Lady Nyongesa ule mwenye alikuwa amewekewa oxygen na mwenye alikuwa anatema kohozi, tiketi yake iko ready. Tomorrow she'll be traveling. Na yule mwingine alikuwa kwa machines pia anafaa kutravel Monday, lakini yeye sija confirm kabisa. Sending from USA, mimi ni Elizabeth Wambua. Okay, Elizabeth, sawa sawa, tanipea tu na ukinipatia.